Katika hilo, lakini tumeruhusu kuwa na mfumo ambao unawafanya watu wachache kuwa na madaraka ya ajabu. Kuna rais ni kama kila kitu, hata akikosea tunatakiwa kuambiwa kwamba tunatakiwa tuseme kwamba rais hakosei. Hata tulionaye hivi sasa alisema kwamba rais hakosei. Unaweza ukasema kwamba ameteleza ulimi, lakini huenda kwamba ndio mtu ana kitu anakiamini, kwa sababu aliyemtangulia alikuwa anaamini kwamba rais hakosei, na anayekuja anaamini kwamba rais hakosei, na sisi wananchi ndio tunasema kwamba rais hakosei, kwa sababu hata hatuwezi kupaza sauti za kusema rais umekosea, au waziri mkuu amekosea, au makamu wa rais amekosea, spika amekosea, jaji amekosea. Bado hatuwezi kusema, au tunasema wachache. Kwa hiyo wengine tutamwandama tu mwenyekiti wa kijiji kuandama. Sasa katika hii hali ambayo tulionayo hivi sasa, huwezi ukakwepa hoja ya kuwa na katiba mpya. Katiba mpya ni kitu cha msingi sana, kwa maana kama ukizungumzia una kansa, kama nchi kwamba ina kansa, tuna kansa ambayo tukiacha itatutafuna na kutumaliza sote. Na unaofahamu kwamba kansa kama ukitaka ukiwa inaanza, basi pale ambako pamepata ugonjwa panatakiwa pafumuliwe au papasuliwe na kuondoa huo ugonjwa usiwe kusambaa sehemu nyinginezo. Kwa hiyo tuna shida kubwa sana. Sasa unakuta kwamba tuna vyombo vya dola ambavyo vinaamini kwamba kazi yao ni kuwalinda walioko madarakani. Tulikuwa na katibu mkuu wa CCM aliyekuwa aliyepita Bashiru alisema kwamba tutatumia dola kubakia kwenye dola. Una wengine uchaguzi, mtu anasema kwamba siwezi kukuchagua wewe kuwa mkuu wa mkurugenzi wa halmashauri, alafu ukamtangaza mpinzani kuwa ameshinda. Na wote tukaufyata, tukanyamaza, tukakubaliana na hali kama hiyo ambayo ni kejeli kabisa kwa akili zetu, na vile vile ni kutuona kama sisi hatufahamu sheria na hatufahamu katiba. Na rais wetu kabla ya kuweza kuwa rais lazima aape kwamba kuilinda, kuitetea na kuihifadhi katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Na kazini ya kusema ya Tanzania, sio wa Tanzania. Lakini tunamwachia tu mtu anakwenda, baada ya hapo kwamba yeye anakuwa ndio kila kitu. Akitoa amri wapigwe, wanaweza wakapigwa. Kwamba watoe bungeni wale wabunge wakija huku nje tutawashughulikia, tunakubaliana na hivyo vitu. Tunadhoofisha msingi mzima wa utawala, mgawanyo wa madaraka na ambao katiba inautaja kabisa kwamba sisi wananchi tumekubaliana kuunda nchi ambayo inaamini katika mgawanyo wa madaraka, na kwamba hizo taasisi ambazo zimegawiwa madaraka zinaweza kuwa zitafanya kazi zake kwa uhuru na kwa uwazi na kwa uwajibikaji. Sasa juzi juzi spika aliyekuwepo alizungumza maneno aliyozungumza yakamtokea, akatolewa. Tumepata spika ambaye anasema kwamba tutaishauri serikali, tutaisimamia serikali kwa hekima. Sasa katiba haijasema kwamba ushauri kwa hekima. Ibara ya 63 tunazungumzia kwamba ni kuisimamia serikali, kwamba serikali lazima itatakiwa kuwajibika kwa wananchi kupitia kwa wabunge, lakini hilo linakuwa limeachwa. Sasa mengi yamekuwa yamezungumzwa. Sisi kama nchi tunasongaje mbele hapa? Tunahitaji kuwa na katiba ambayo tulikuwa tukilalamika kwamba watu wachache ndio ambao walitungia katiba mwaka 62, ndio ile ya koloni mwaka 61 kwamba ni katika katiba ya uhuru, katiba ya jamhuri ya mwaka wa 62, katiba ya muda wa mwaka wa 65, katiba ya mwaka wa 77 ambayo inasema imepitishwa kwa saa moja saa mbili, wakati wa waziri mkuu ni Sokoine, mabadiliko yale ya kupata haki za binadamu ule mwaka wa 84 katika katiba ya nchi yetu, na vile vile kuingia katika mfumo wa vyama vingi, kwamba uwakilishi haukuwa sahihi, kwamba sio kwamba sauti za wananchi zilisikika. Sasa unapotaka kutunga bunge la katiba ili mwisho wa siku tuweze kutamka kwamba sisi wananchi wa Tanzania tukiamini kwamba tunatakiwa tutawale katika tukae katika nchi ambayo inaamini katika mfumo wa demokrasia, tunaamua kutunga katiba hii, hilo linakulazimisha kuwa na bunge la katiba lililochaguliwa na wananchi.
Sio kwamba tu vyama vya siasa, sio wanasiasa, sio asasi za kiraia, sio viongozi pengine wa kidini. Ni kwamba lazima tupate wabunge wa bunge la katiba waliochaguliwa na wananchi. Kwa hiyo unazungumzia mchakato wa kuelekea kutunga katiba ambayo tunasema sisi wananchi wa Tanzania lazima uchague wabunge wa bunge la katiba ambao watakuwa na kazi ya kutungia katiba, na mwisho wa siku sisi wananchi katika kura ya uamuzi, sio kura ya maoni. Watu wanakosea sana. Referendum sio kura ya maoni. Utoi maoni pale, unaamua ndio au hapana. Kwa hiyo ni kura ya uamuzi. Katika kura ya uamuzi ndipo wananchi tunasema kwamba tunakubali hiyo rasimu ambayo watu ambao wabunge wetu wa bunge la katiba wametupitishia, wameitunga, au tunaikataa. Kwa hiyo ni bado hiyo kauli ya kweli ya kwamba sisi wananchi tumeamua kujipatia katiba yetu, tumetunga katiba ya namna hii, namna ya kuweza kujiongoza. Kitu kingine, katiba si mkataba kama ambavyo watu wanaamini, si mkataba kati ya watawala na watawaliwa. Hapana, hiyo ni katiba ambayo sio katika nchi ya kidemokrasia. Katiba ni maagano ya wananchi katika nchi, namna ambavyo wanataka wao kuweza kujiongoza na kujitawala. Kwa hiyo ni makubaliano au maagano ya watu katika ile nchi. Kwa hiyo naomba tuichukue katika uelewa huo kwamba hiyo sisi hakuna mtawala hapa, ni kwamba sisi wananchi mwisho wa siku tumeamua kwamba tunataka tujiongoze kwa namna gani, tunaunda vyombo vipi vya kuweza kujiongoza, tuna haki gani tunazilinda, baada ya hapo sasa tuna namna gani tunaweza kuweza kuwajibika. Kwa hiyo ndio tunakuwa tumeunda huo mfumo ambao tunataka sisi tunauamini na mwisho wa siku tutaweza kusimama na kuutetea. Sasa mfumo wa sasa tulionao ni kwamba wajanja wachache wanaweza kuendelea kutuongoza na sisi hatuna la kufanya. Na kuna wengine wanaamini kama ambavyo kuna kauli ambayo inasema kwamba ilisemwa na Stalin kwamba mtu wa maana katika uchaguzi si mpiga kura bali mhesabu kura. Lakini hapa Tanzania tulikwenda mbele zaidi. Mtu wa maana katika uchaguzi si mpiga kura wala mhesabu kura bali mtangazaji matokeo. Tunajua kwamba tukitangaza matokeo hiyo imetoka, kwa sababu hata tena tutakwambia kama hujaridhika nenda mahakamani. Mahakama tulionayo ya aina gani? Ni mahakama ambayo unajua kwa sehemu kubwa unaambiwa wewe ambaye unasema uchaguzi wa kuwa huru na wa haki uthibitishe pasipokuwa na mashaka ya msingi, ambacho ni kiwango cha juu sana cha kisheria cha kuthibitisha kuweza kutengua matokeo. Wakati kama tungekuwa tunaamini katika matokeo uchaguzi umeibiwa, inatakiwa sasa yule ambaye anasema haukuibiwa yeye ndiye athibitishe kwamba uchaguzi haukuibiwa. Hiyo ni katika kuheshimu haki hiyo,
Clubhouse.
kwamba ni kanuni ya msingi. Naam, halo. Sasa ninaamini kwamba kama tunataka kuweka mfumo imara na mzuri kabisa, ni kwamba lazima tuweke katiba ambayo inahakikisha kwamba hata mchakato mzima wa uchaguzi, mchakato mzima wa uchaguzi si tume ya uchaguzi peke yake. Kuna vyombo vya dola, polisi, usalama wa taifa, watu wanaingilia. Kama hapa Zitto ametoa mfano kwamba yeye aliyekuja kutangaza alileta karatasi ya matokeo ni afisa usalama wa wilaya, anamwambia mkurugenzi tangaza huyu. Sasa kama unakuwa na idara ya usalama wa taifa ambayo inaweza ikaingilia uchaguzi na kumtisha afisa mkurugenzi wa uchaguzi wa wilaya hiyo husika au jimbo husika, hapo tunakwenda wapi? Kwa hiyo sasa hawa unawapanguaje? Ukipata tume ya uchaguzi kwa mfano mpya, je, kuna hakikisho gani kwamba usalama wa taifa hawataingilia? Kuna hakikisho gani kwamba polisi hawatavuruga mchakato mzima? Je, unahakikisha jinsi gani kwamba watu hawatatekwa huko njiani wakati wanaenda kufanya nini? Wanaenda kupeleka pengine fomu au kuchukua fomu na wakati wanafanya mikutano yao. Kwa hiyo utaona kwamba kuna haja ya kufumua mfumo mzima wa utawala wa uongozi wa nchi yetu na namna ya kuweza kuendesha masuala yetu ya msingi. Kwa hiyo ndio maana mimi nafikiri kwamba tuwe na kauli moja kama wananchi Kwamba katiba ndiyo tunayoanza nayo. Kama hatutafanikiwa kufikia kule, tunaweza kuwa na hatua za muda. Haimaanishi kwamba tumeachana na hicho kitu, lakini tukiwa na kauli iliyogawanyika, ni kwamba wenzetu au wale wasiopenda wataegemea sana hapo kwamba okay, acha tuende kwa muda, hawa tutawapeleka peleka puta, na mwisho wa siku huenda hata vile vyombo ambavyo unafikiri kwamba vitaweza kuundwa vitaundwa ovyo ovyo, kwa sababu wengine kwa kweli kazi zao hapa, ukimwambia kwamba unataka Tanzania bora kwa ajili ya vizazi vijavyo, mtu mwingine yeye Tanzania bora ni yeye mwenyewe. Tuna baadhi ya watu ambao wako bungeni, katika kauli zao sijawahi kusahau, alisema mimi jimbo langu mimi sina jimbo, jimbo langu ni tumbo. Na mtu yeye yuko bungeni na alikuwa na nafasi kubwa sana serikalini, sitamtaja jina lake tu, lakini alisema hiyo kauli na alisema jimbo langu mimi ni tumbo. Sijasahau hiyo kauli mwaka 2005. Huyo mtu alikuwa ni mtu wa nani, mtaaluma hivi sasa alikuwa naona amepumzishwa kidogo, lakini bado ni mbunge. Lakini hawa watu walikuwa wanatuongoza na ni watu wenye sikio la rais wakati huo. Sasa ni kwamba sisi kama Watanzania hatutakiwi kuachia kupoteza madaraka yetu, ya kwamba sisi ndio chanzo cha madaraka na kuyakasimu kwa watu wengine ambao wanaamini kwamba tuwasubiri wao ndio watufanyia vizuri zaidi. Ni kwamba dai la katiba liwe ni dai la wananchi. Dai la wananchi lazima tuhakikishe kwamba tunatuma ujumbe kwa wenzetu wananchi wengine kuweza kuwashawishi na kuwaelimisha kwamba kila mwanasiasa aone kwamba bila kuzungumzia katiba mustakabali wake au majaliwa yake ya kisiasa yako hatarini, kwamba yeye ni mtu ambaye ni kama adui yetu kwa namna fulani, kwamba tutupatie katiba mpya. Baada ya hapo tuweze kusonga mbele na kuangalia. Haimaanishi kwamba hata tukitunga katiba hiyo ambayo tumekaa vizuri kwamba itakuwa ni 100% imekamilika. Hapana, haitakuwa imekamilika, lakini kutokea upungufu huo huko mbele, wale watakao kuwepo huko mbele wataweza kufanya nini kurekebisha. Lakini sisi hata tukiweza kuangalia watoto wetu na wajukuu zetu machoni, tuweza kuambia katika kizazi chetu na katika ule wakati ulipokuwepo tuliweza kuwapatia, tutunga katiba ambayo tunaamini kwamba ni bora kwa ajili ya maslahi yetu sisi na maslahi ya vizazi vinavyokuja. Na mwanadamu kwa kweli, maisha hayana maana kama hayalengi vizazi vinavyokuja, kwa sababu nyumba zote tulizonazo, vitu zote tulivyo navyo, hatutaenda navyo kwenye makaburi yetu, tutawaachia ambao watakuwepo. Kwa hiyo maana hiyo ni kwamba tunafikiria mbele zaidi vizazi vijavyo. Ndio maana tunakazania kwamba tuweze kuwapatia ndugu zetu, watoto wetu na wajukuu zetu na vitukuu vyetu Tanzania ambayo ni bora zaidi kushinda yetu sisi. Lakini kama tukiendelea kupiga piga mpira nje au kuahirisha matatizo, kwa kweli ni kama ambavyo alisema mwaka ambao amkwepo mwaka 91 ni wakati wa mbele ya Jaji Nyalali, baada ya mimi kuzungumza na Profesa Shivji kuzungumza, akaja Andrew Rweikiza pale chuo kikuu akasema hivi, Mheshimiwa Jaji, kuahirisha kuwa na vyama vingi sasa na mtu kuahirisha kwenda haja. Kwa hiyo nasema hivi, hata mimi naweza kuchukua kauli ile nikasema hivi, kuahirisha swala la katiba sasa na mtu kuahirisha kwenda haja, itakubana, lazima utakwenda. Sasa kwa nini usiende wakati utumbo wako haujapasuka au kibofu chako hakijapasuka? Kwa hiyo ni vema tuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri ya kuweza kupata katiba mpya. Hali ni mbaya, nikianza kuzungumzia sekta, vyombo mbalimbali ambavyo tulivyo navyo viko katika katiba, madaraka ya rais alionayo, tuliona ambayo yalitokea mwaka jana. Tunaambiwa rais ni mzima, anaendelea na kazi, kumbe mtu ameshaondoka au ni mgonjwa yuko hai. Wananchi wanakosa haki ya kujua kwamba rais wao anaumwa, hatuwezi kuoji. Hiyo ni nchi gani? Mnakuwa na rais anaumwa. Nakumbuka mwaka 80 Seretse kama alivyokuwa mgonjwa ni Botswana, wananchi waliambiwa kwamba rais anaumwa, mnaomba hata mumuombee. Sisi hapa tukanyimwa hata haki ya kumuombea rais wetu, kama kweli watu walikuwa wanampenda. Lakini mwisho wa siku, baada ya hapo, wale ambao walitupatia kauli kwamba rais ni mzima, hakuna aliyewajibishwa mpaka hivi sasa, wakati kumbe rais hakuwa mzima. Sasa je, mtu akitoka pale akasema mmemuua rais, utawapingaje watu?
Sababu ghafla mtu ambaye alikuwa anahakikisha kwamba anaendelea na kazi zake, hana wasiwasi, kumbe mtu huyo ni nini? Ni mahututi na wao ameshaondoka duniani. Hiyo ni nchi ya namna gani? Kwa hiyo ni vema tuhakikishe kwamba tunaweka mfumo ambao utafanya kwamba kunakuwa na uwazi wa namna ya kuweza nchi yetu inaongozwa kwa uwazi, mihimili yetu ni imara, na ni kwamba haki za binadamu. Juzi juzi hapa zimetungwa sheria mbalimbali zinaingilia haki za binadamu, zinaviza haki za binadamu. Tunapeleka kesi mahakamani. Zitto huyu ni mteja wangu kwenye kesi ya CAG, yeye ndiye amefungua hiyo kesi dhidi ya CAG. Angalau namshukuru sana kwamba katika wakati ule tukaenda mahakamani kwenye hiyo kesi, tunapata tafsiri ya mahakama kwamba rais anashtakika. Wanakimbilia bungeni kwenda kusema kwamba huwezi kumshtaki rais mpaka pengine unaweza kumshtaki kupitia kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa kama unakuwa baadaye na mahakama, pengine unakuwa na mahakama ambayo ni mtero. Mnazungumzia kuwa na jaji mkuu. Kasomeni ibara ya 118 ibara ndogo ya pili A, C, C, C. Jaji mkuu hana kinga ya wadhifa wake. Anaweza kukaa pale anakaa pale kwa hiari ya rais. Rais anaweza kumtoa bila kutoa sababu. Sasa utashangaa kumuona jaji mkuu anahudhuria kupokea kwa ndege pale uwanja wa ndege, au anahudhuria kuapishwa kwa mkuu wa mkoa. Utashangaa vipi? Ndio katiba yetu imetufikisha hapo kwamba rais anaweza kumtoa jaji mkuu anapotaka. Mambo gani haya? Huwezi ukawa na muhimili ambao kiongozi wake anakaa mtero, yani yuko wasiwasi pale, anategemea hisani ya rais, lazima atamchekea. Ndio maana unaweza ukapewa amri kwamba mkiamua kesi zetu hizi vizuri nitawapa hizi pesa. Tunafikia hata hatua hizo kwamba hata mahakama kama inataka kuongwa. Sasa yote haya ndugu zangu, ndio nikaona kwamba mimi nikazie kwamba tuwe na kauli moja kama wananchi wa nchi, tukiwafikiria watoto wetu na wajukuu na vitukuu vyetu wa huko mbele, na kuwa na nchi ambayo ina sifa na heshima. Wengine hawajafahamu kwamba sisi Tanzania mwaka 78, 79, wakati wa ile vita, huyo Obasanjo ambaye mnamuona juzi amefikisha miaka 87, alitoka nje ya mkutano wa OAU akipinga Mwalimu Nyerere kwamba Tanzania ilivamia Uganda na kumtoa Idi Amin madarakani, sababu Tanzania ilikuwa imekiuka kanuni ya OAU kwamba huwezi ukaingilia nchi nyingine. Lakini ilikuwa ni kwamba tunasema Mwalimu alisema hatuwezi tukavumilia uvunjaji wa haki za binadamu katika nchi nyingine. Sasa tulikuwa mfano mzuri. Mnaona ili tamko la haki za binadamu na watu la Afrika, kwa sehemu kubwa Tanzania tulichangia katika kutungwa kwa hilo, baada ya kwamba sisi wenyewe hatukuwa na haki za binadamu katika katiba yetu, na ile aibu ndio ilisababisha sisi mwaka wa 84 kuwa na haki za binadamu katika kuingizwa kwa kanuni za haki za binadamu katika katiba yetu. Sasa tulikuwa nchi angalau ya mfano, tulikuwa wa vijana ambao walikuwa hawakuwepo ile miaka ya 70 na 80, viongozi wa nje wengi sana walikuwa lazima waje Tanzania. Kwa sababu gani? Tulikuwa angalau tunaweza tukatoa mwongozo wa msimamo wa ukombozi wa Afrika. Lakini hilo jina hatuna tena sisi basi. Lakini hata kwa kuwa tunasema pengine nchi zile zimepata uhuru kwamba tumefanikiwa, kama kazi imekwisha, lakini vile vile na sifa na jina la nchi yetu kimataifa limeporomoka. Lakini tukiweka msingi imara wa namna ya kujiongoza, tunaweza tukawa nchi ya kupigiwa upatu na mfano na kuonyesha kidole kwa mfano kwamba tunajitawala kwa namna iliyo njema. Kenya miaka ya 80, miaka ya 90 ilikuwa tulikuwa tunaonewa huruma sana. Lakini sisi sasa hizi hapa tunasema Kenya, angalieni wenzetu wa Kenya wanavyofanya, angalia mahakama zao zilivyo. Hata wenzetu Malawi ambao polepole amekimbizwa huko, hata mahakama ilikuwa inaweza kutoa hukumu dhidi ya rais na kumkatalia kwamba asivuruge mchakato wa uchaguzi. Hapa kwetu inawezekana. Unataka kufanya uchaguzi, unaambiwa mtu wewe ukishapiga kura nenda ukakae nyumbani. Unaniambiaje? Kura yangu ndio heshima yangu, ndio utu wangu. Unasema kwamba nisiilinde. Maana yake nini? Sasa ndio haya mambo ambayo ninapenda kuwashawishi Watanzania wenzangu kwamba tujitahidi, tusimame pamoja. Hakuna mtu ambaye anamchukia mwenzake, awe CCM, awe Chadema, awe ACT, asiwe na chama kama sisi wengine ambao hatuna vyama.
Wote tupiganie kuwa na Tanzania bora zaidi. Tanzania bora zaidi ni kwa kupitia katiba nzuri iliyotungwa na wananchi wa Tanzania kupitia wabunge wao, na ambao mwisho wa siku inaamuliwa na bunge la uamuzi na kura ya uamuzi ya Watanzania. Na baada ya hapo tuweza kuweka kile kipindi cha mpito sasa cha kuweza kufanya marekebisho mbalimbali ya sheria na vitu mbalimbali. Na mkumbuke hapa kuna swala jingine la msingi, muungano wetu katika katiba hiyo mpya, muungano wetu unakuwaje? Yote haya yanatakiwa yaweze kuzungumziwa au kama yanatakiwa yaamuliwe na Watanzania ili kuondoa malalamiko mengine kwamba pengine huu muungano ulikuwa ni wa kulazimisha na kila kitu. Basi haya yote tuweze kuyaingiza na kuweza kuyazungumza na wananchi wafanyie uamuzi. Tuna miaka 60 ya kujitawala kwa upande wa bara, na wenzetu Zanzibar miaka 63, miaka 57. Basi tujiandae kuvuka hapa na kufanya uamuzi kwamba kama ndio muungano tunaotaka, muungano wa namna gani, ndio wote tutawajibikaje, na vile vile tutaendeshaje serikali yetu, kama ni serikali madhubuti au serikali dhaifu. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine mimi sikubaliani na wale ambao wanasema kwamba tuende na rasimu ya Warioba. Wengi maoni yetu tuliyatoa sisi, tuliandika nikata Morogoro wiki nzima, tukapeleka maoni yetu hayakusomwa. Vitu vingine baadaye vikaporomoka huko, lakini haimaanishi kwamba yale yaliyozungumzwa na Warioba hayawezi tukayachukua na kuweza kuyasoma na kuyapitia upya katika kuelekea kufikia katiba mpya. Lakini swala ni kwamba kuna vijana wengi sana ambao hawakuwepo, hawakuwa na umri wa miaka 18 ile mwaka ule wa 2013 14, ambao sasa ni watu wazima, wana haki kabisa ya wao kuweza kuwa na sauti na kusikika ili kutunga hiyo Tanzania mpya, kwa sababu kwa sehemu kubwa wao ndio Tanzania iliyoko mbele yetu. Asanteni sana.
Asante sana Rugemeleza, kwa kweli tumepata somo tosha kwa kweli. Shukran sana. Kwanza naomba kuweka kitu kimoja sawa. Kuanzia sasa hivi naomba sana sana kama tutajikita dakika 5 mpaka 10 iwe mwisho, ili tuweze kupata mawazo ya watu wengi na tuweze kujifunza vile vile kutoka kwa watu wengi mbalimbali. Maana naona kuna watu wamekuwa wanaandika sana back channel kuhusu issue ya muda, lakini nisingependa kumkatisha mtu anapotoa maelezo muhimu na ambayo tunahitaji kupata knowledge hii kwa wengi sana ambao tuko hapa ndani. Kuna swali nimepokea, naomba nili address kwa Dr. Slaa. Dr. Slaa, sijui bado upo? Naomba tu confirm kama upo ili niweze kusoma swali ambalo nimepokea.
Administrator nipo.
Nashukuru sana. Haya. Swali linasema hivi. Dr. Slaa amesema kwamba katiba mpya ni muhimu kuliko tume huru. Je, aoni kama kwa bunge tulilonalo sasa tukitaka wapitishe katiba wanaweza tupa katiba mbovu kuliko iliyopo sasa? Kwa nini tusije na tume huru kwanza, alafu hiyo tume huru ndo ipewe jukumu la kushughulikia masuala ya uchaguzi na katiba? Karibu Dr. Slaa, swali kwako.
Administrator bado ni nani? Ni Nancy.
Ndio, karibu, karibu, ndio.
Asante Nancy, asante ndugu zangu wote kwenye platform hii. Kwanza naomba nitambue nafasi kubwa sana ya ndugu yangu Rugemalira Nshala pamoja na wale waliozungumza. Mara tu nilipokuwa narudi naona alizungumza Zitto, nadhani alizungumza Lema. Bahati mbaya Lema sikumkuta, lakini nimekuta Zitto ni kama anajibu hoja mbalimbali zikiwemo za Lema. Kama katika suala hili specific, tuanze na tume huru badala ya katiba mpya. Nadhani bahati mbaya kwa sasa katika mfumo wetu wa hii platform kuna watu wanaingia, kuna watu wanatoka. Hili swala kimsingi nilijibu awamu ya kwanza mchana, nikajibu tena awamu ya pili, na sasa nafikiri linajirudi tena awamu ya tatu. Ni kweli mimi nakubaliana kwamba kama alivyoeleza Nshala, walivyoeleza wanasheria waliotangulia, tumekwisha kuweka katiba yetu ya sasa viraka vingi.
Na wenzangu wameeleza katiba ya 61, katiba ya 62, katiba ya 60, ya 77, katiba ya 92, yote ambayo yamefanyika kwa sababu kulikuwa na matukio fulani yalitokea. Sasa hiyo ni kweli. Kwa hiyo nilieleza pale mchana, hakuna kinachotukataza leo kuweka tena kiraka. Ni maamuzi ya wenye katiba ambao ni wananchi. Kama wananchi watasema tunataka tuanze na kiraka, tuweke swala la tume huru, ile tume huru baadaye iweze kusimamia masuala yote yanayohusu katiba nzima, basi wakati huo tuje tushughulikie na katiba mpya, japo process inaweza kuanza hata leo, kama ambavyo nafikiri Zitto pia ameisema hilo. Narudia concern na worry yangu. Nilisema mambo kadhaa. La kwanza, kama tunataka tume huru kwa maana ya kuweza kupata uchaguzi tunaoweza kufikiria ni uchaguzi huru, uchaguzi unaoweza kutuingiza madarakani, uchaguzi unaoweza kutulinda tuwe salama, tusiuawe na kadhalika, 2004, 2005, hiyo dhahiri kabisa ndio njia sahihi kuanza na tume huru. Lakini narudia hoja za msingi ya kwa nini katiba mpya ni muhimu kabla ya tume huru. Na nirudie tena caution ambayo nafikiri hata Zitto ameitoa. Tunapozungumza tume huru ni lazima tuwe tunazungumza kwenye wavelength moja, tuna maana gani ya tume huru. Sasa hoja za msingi ni zipi? Nazirudia kwa kifupi kwa wale ambao wameingia baada ya saa 1 au baada ya kuelekea saa 2. Hoja ya kwanza nilisema tume huru ukitaka ifanye kazi yake vizuri, ni lazima institutions zingine ambazo zinapaswa kufanya kazi vizuri na tume huru, hizo institutions nazo ziwepo na zipate nguvu na mamlaka yake kutokana na katiba yenyewe. Taasisi hizo ni kama polisi. Ukiwa na tume huru lakini polisi bado wanaelekezwa na katiba ya zamani katika utendaji wao na sheria. Kimsingi sheria yetu ya polisi ni ya toka 1959 na amendment ndogo ndogo zilizofanyika hasa ya 1960 na 1961. Kwa hiyo ukichukua hiyo tume huru inaweza kuwepo ikawekwa, lakini tume huru bado itategemea vyombo vingine vya dola, mathalan polisi. Hapo hutakuwa umepata faida halisi, full value ya tume huru ambayo unaitegemea. Ili tume huru iweze kufanya kazi yake vizuri, vyama vya siasa na vyenyewe ni lazima viwe na mamlaka. Nilitoa experience ya 1993, nadhani 1994, ambapo mwenyekiti wa chama cha siasa wakati huo cha upinzani ameingia na bastola kwenye ukumbi ambapo tunajadili masuala ya kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo hapo hulaumu tu tume ya uchaguzi. Lazima uangalie matatizo yako pande zote, sio upande moja tu. Ukitaka kufanya kazi kwa ukweli, fungua macho na ujue taarifa sahihi ya kila kilichotokea. Na nilitoa mfano mmoja tu wa huyo aliyetoa bastola. Sasa na sisi tulikuwepo, tunaelewa kwamba hatukuwa tunatendewa haki. Inawezekana huyo bwana alipata hasira kiasi cha kutaka kutoa bastola ili apate haki yake, lakini bastola sio kitu kinachostahili katika nchi ambayo ina heshima kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ndio tunataka kuiona na tunataka kuijenga tena. Lakini naisema hilo kwa sababu iwapo vyombo vingine vyote vinavyozunguka, tukiwemo na sisi wenyewe, kama hatutakuwa sisi tumejengwa katika misingi ya katiba ambayo imejikita katika haki ya kila mmoja wetu, ya kila chombo, ya kila taasisi, katika sura hiyo, tume hiyo unayoisema tuiweke leo kwa maana ya kuharakisha kabla ya uchaguzi wa 2024-25, hiyo tume mimi ninaogopa haitatupatia thamani halisi. Sijasema tuizuie, Sijasema haina manufaa, sijasema haitafanya kazi, itafanya kazi, lakini tutajikuta bado tuko kwenye mduara ule ule, ni kama pia inayozunguka pale pale, kwa sababu kile tunachokitegemea hatutakipata. Kile ambacho tunakitegemea kitapatikana tu iwapo tutafunua hii katiba ambayo imewekwa viraka, itaangalia kila kipengele ambacho kimetuletea haya madhira yote ambayo tunayapata, na baada ya kuona ni madhira gani kwa kila kipengele, ni lazima tupate jibu la kila tatizo ambalo tume experience katika miaka yetu yote hii ya nyuma. Na mimi nafikiri hiyo itapatikana katika katiba mpya. Lakini la mwisho labda nigusie tu, nimefurahi sana Mheshimiwa Nshala hapa amezungumzia kitu muhimu sana. Kwanza tukubaliane kwamba katiba sio mkataba, ni maagano. Katiba ni maagano kati ya watu wa tabaka mbalimbali, wenye nafasi mbalimbali, wenye sifa mbalimbali, wawe ni NGO, wawe ni vyombo vya habari, wawe ni wananchi wa kawaida, wawe ni wakulima, wawe nani, wana maagano kati yao wenyewe kwamba sisi tunataka tuongozwe katika nchi kwa utaratibu huu. Ndio maana halisi ya katiba. Hata ukirudi mpaka nyuma kwa wakati wa kina Socrates, hiyo ndio maana ya katiba iliyokuwa inatawala kwenye kitu kinachoitwa the Greek city states, ambapo demokrasia hii ndiko ilikoanzia katika enzi zile za kina Socrates. Sasa kwa maana hiyo ninakubaliana kabisa kwamba swala lisiwe tu, mimi sipendi kuangalia tu tatizo la tume huru, lakini inshallah ametukumbusha vile vile hivi hata hiyo tume huru unaenda kupitisha na nani? Kimsingi katiba yetu inapitishwa na kitu kinachoitwa Constituent Assembly. Sasa hii Constituent Assembly ukitazama katika process ambayo tuliingia wakati wa Mheshimiwa Kikwete, haina qualification yoyote ya kile kitu kuitwa Constituent Assembly. Zaidi ya nusu ya wale wajumbe tayari walikuwa ni wabunge waliochaguliwa, na wajumbe hao waliochaguliwa katika katibu uliokuwepo, wengi wao walitokana na chama kimoja cha siasa. Kwa hiyo automatically unapeleka kwenye bunge la katiba constituency kamili ambayo unajua ina interest ya aina fulani na inaenda kwenye bunge la katiba kulinda interest za constituency hiyo. Mimi sitaki kwenda kuingia kujadili ni kina nani wanajulikana. Tulipinga sana sana katika vikao vyote tulivyofanya wakati ule, lakini tulizidiwa nguvu, tukarudi hata kuhoji hiki kinachofanyika, je, kina uhalali wa kuitwa Constituent Assembly au tuitafutie jina lingine? Lakini kwa sababu waliokuwa wengi wameshikilia upande ulio mkali, basi ikabaki kuitwa kuwa Constituent Assembly. Ndio kile ambacho kina Zitto waliingia, alikuwepo Lipumba, walikuwepo Mbowe na wale wengine watu walikuwepo kwenye hilo bunge linaloitwa bunge la katiba. Lakini je, ukitafuta tafsiri sahihi ya Constituent Assembly, tena kwa tafsiri ya sheria yetu wenyewe, does it qualify to be a Constituent Assembly? Haikutokea hivyo 1977, haikutokea hivyo 1990, 1992, na hakika hata katika bunge la katiba hilo la 94 95, hata hilo pia halikuwa limejitokeza kama Constituent Assembly. Na tuna listi yote, tunawafahamu wajumbe walioingia kwa kofia ya wabunge ni wangapi, walioingia kwa NGO ni wangapi, walioingizwa na vyama vya siasa ni wangapi. Maana yake ni nini? Automatically unajua outcome itakuwa nini kutokana na composition, kama unafuatilia mambo ya kama una mahesabu, kutokana na mahesabu tu utajua kwamba composition hii itazaa tunda ambalo automatically halitakuwa litawasaidia wale ambao sio majority katika ile chemistry iliyokuwepo. Hilo ndilo tatizo la msingi ninaliona, na nisingependa tuingie kwenye mtego huo tena. La mwisho sana katika hilo ni swala lote la kuangalia kwamba tunasukumwa na nini. Sisi tuliosukumwa wakati ule na wale waliokuwepo, niliwaambia mimi ni mojawapo waliozunguka nchi nzima kukusanya maoni ya wananchi. Tulisukumwa na nini? Tulisukumwa na hitaji kwamba taifa letu sasa limefika mahali yale ya mazuri yanayotajwa katika katiba iliyoko. Kwa mfano, katiba inapotamka kwamba sisi wananchi wa Tanzania, katika maneno ya ufunguzi kabisa wa katiba, basi katika utekelezaji iwe kweli hivyo kwamba hii katiba mpya tunayotengeneza, basi na sisi wa Tanzania, akiwemo yule mlalahoi wa chini kabisa, akiwemo jina lolote utakalomwita, mama lishe, baba lishe, vijana wangu wanaosukumwa huko barabarani sasa hivi, hawa wote wajisikie kwamba ndio sisi wananchi, na wanaposoma katiba waseme na wao walishiriki. Je, tukianza na hiki kipengele kimoja tu, vingine tumeviacha, hawa watu tutakaowaweka nje watakuwa na sisi katika vipengele ambavyo wao hawana interest na wala hawaoni kama na wao wamelindwa. Wataona hii katiba inawapendelea kikosi fulani tu, kundi fulani tu, mimi sitakuwepo hapa. Kwa hiyo hata katika process ile tunayosema, na Nshala amesema tuunganike sisi, tuunganishe nguvu kama Watanzania, hiyo process haitakuwepo. Katiba inahitaji nguvu ya Watanzania wote, moja moja, kila moja, na hatimaye idadi yote ya watu milioni 60 kadiri wanavyoweza kuwekwa pamoja. Najua wote haiwezekani, lakini umoja wa Watanzania wote uwepo ili hatimaye tuweze kusema sisi Watanzania. Lakini la pili katika hilo, unapopata kundi la watu na hasa wale wenye influence ambao wanaweza kuachwa nje kwa sababu wanaoingizwa kwenye bunge ni watu wenye interest fulani, na nimelisema sana hii mchana, naomba nilirudie. Je, katika maoni yaliyotoka kwa wananchi, ni pasenti ngapi ya maoni ya wananchi hatimaye yame filter into what is today called katiba pendekezwa? Hili liwe lesson, hili liwe fundisho. Kama yale mawazo mazuri yote yaliyotoka kwa Jaji Warioba yakaachwa, yakachukuliwa machache, wakafilta yale ambayo waliotaka kupitisha ya kwao, wakaona kwamba haya ndio yanafaa, wakapitisha ya kwao mpaka kundi la wenzetu, nadhani Zitto bado yuko hapa, wakatoka nje kwa sababu waliona kile cha Jaji Warioba hakikutendewa haki. Lakini kwa wao kutokutendewa haki na hoja zilizoletwa na Jaji Warioba kutokutendewa haki, maana yake na sisi taifa zima hatukutendewa haki vile vile. Kwa hiyo waka walk out. Sasa katika ku walk out, je, leo hii tusipoweza kupata hilo, tukaweza kukubaliana hivi tunachotaka ni kipi? Tunataka turudi kwenye wazo la awali la rasimu ya Jaji Warioba ambayo ndiyo yenye maoni original ya wananchi, au tunataka tuende tukatafute maoni mapya? Na Nshala hapa ametumia neno, kuna vijana wapya wameingia kwenye age ya kupiga kura, kwa hiyo na wao wanahitaji maoni na mawazo yao pia yawe taken on board, na inawezekana hata wengi walioko kwenye platform hii, wakati maoni ya Warioba yanakusanywa, hata wao labda walikuwa hawakuhusika katika kutoa maoni yao. Je, bado wako kwenye mstari ule kwamba yale maoni yaliyokusanywa yanatosheleza mahitaji ya leo na huko tunakoenda? Hili ni swali la msingi kuliangalia kabla hatujakimbilia ni mfumo upi tu uadapt leo. Na ukishakubaliana kwamba unachukua mawazo ya Warioba na labda huhitaji kwenda mbele, basi lazima tukubaliane namna gani, mfumo gani utumike sasa ili tuondoe kutoka pale tulipofika, maana yake kwenye katiba pendekezwa, turudi kwenye yale mawazo original ambayo Watanzania wa nchi nzima, na kama mimi nakumbuka vizuri, nadhani niliweza kuzunguka karibu robo tatu ya majimbo ya Tanzania. Nakumbuka tumezunguka kwa magari, tumezunguka kwa helikopta, tumepita kila mahali, Tumeingia kwenye vijiji, tumefika almost karibu mpaka vitongoji, na baadaye nikaeleza kwamba tulikusanya fomu, sio tu kusikiliza maoni ya Watanzania. Tulikusanya fomu ambazo tulitaka wananchi moja moja wajaze maoni yao kwenye fomu, na makao makuu ya Chadema tukakusanya maoni yale kwenye maboksi yaliyojaza hatimaye pick up nzima, na mimi mwenyewe nikayapeleka yale maboksi ofisini kwa Jaji Warioba. Bahati mbaya Jaji Warioba rafiki yangu alikataa kuyapokea yale maoni ya wananchi. Sababu zake nazielewa, hatuna ugomvi, hatugombani na yeye, lakini maoni ambayo tulitaka ya spill into maoni yaliyokusanywa na tume ya Warioba yangeweza kujumlishwa na yale ambayo sisi tumekusanya independent. Wakaangalia sio nani aliyekusanya, lakini wangeangalia hoja za wananchi ni nini katika huo mfumo ambao labda haukuwa rasmi, lakini nao pia ungeweza kurutubisha ule mfumo rasmi uliokusanywa na tume iliyoteuliwa rasmi na rais. Lakini hilo halikuwezekana. Nimesema kwamba yale maboksi sijui yako wapi. Leo tunapozungumza hapa, tuanze na tume. Je, yale maoni yote hayo tunayaweka wapi? Sasa kama nilivyosema, hakuna kisheria kinachokataza kuanza na tume. Hakuna mtu yeyote anayeweza kusema kwamba tuanze na tume au tusianze na tume. Tunachoangalia ni maslahi mapana zaidi yanapatikana wapi, na tunaoangalia mbele mbali miaka 100 ijayo, tunaangalia kwamba mchakato ukija kukosewa, ukianza na tume na baadaye ukakutana na matatizo, ni vigumu sana kurekebisha. Correction of a faulty process is always the most difficult, kwa sababu kuna vipengele vingi sana vinaingiliana. Lakini kama ukiwa patient enough, ukaanza kwenye footing iliyo sahihi na mkaanza wote kwenye relay ya mita 100 na wote mko kwenye usawa unaofanana, hata kama mmoja yuko mbele kwa maana ya kutazama kwa macho, lakini hatimaye sio lazima yule ambaye anaonekana kwa macho yuko mbele ndiye anafika wa kwanza, na mara nyingi yule wa mwisho huwa anatangulia, kwa sababu mfumo wa relay ulivyotengenezwa, yule wa ndani ambaye yuko ndani kwa maana ya kutazama kwa macho ana advantage kubwa zaidi, japo kwa kuanza anaweza kuwa nyuma. Mimi nilifikiri kwamba prudence ya kufanya kitu kizuri katika taifa ni muhimu sana kuliko kufanya maamuzi ambayo ni hasty, na naungana nadhani na wale waliosema wangependa tujaribu kuchukua mambo yote kwa upana kabla hatujafanya uamuzi hatimaye wa kipi kianze kwanza, kipi kifuate. Lakini hilo halizuii mchakato kuanza leo, mchakato kuendelea sambamba, hata kama tutaamua kuanza na process ya marekebisho ya viraka kwenye maeneo machache kama tume, mahakama na kadhalika. Nadhani kwa hatua hii nimalizie hapo.
Asante sana Dr. Slaa kwa mchango wako na hakika umejibu swali la mdau na kutupa elimu tosha. Naungana na wewe kabisa. Ningependa sana wakili msomi Livino kama ungeweza kuchangia. Okay, before Livino, samahani sana Livino, naomba nisome swali kutoka kwa mdau kwa Mheshimiwa Zitto kama itakupendeza. Zitto, upo nasi? Ni confirm tu ili niweze kusoma.
Mimi nipo nasikiliza.
Okay, nashukuru sana. So nitaenda kusoma swali hili. Okay. Zitto amekiri kuwa alishinda uchaguzi kwa kura zaidi ya 50,000 na matokeo hayo yalikuwa ya tume, lakini akaja afisa usalama na karatasi na kumlazimisha msimamizi kumtangaza mtu tofauti. Swali, je, hapo tatizo ni tume au nguvu ya dola? Tafadhali karibu kujibu swali la mdau.
Tatizo ni tume, it's very simple, kwa sababu mwaka 1995, the first election, Wilbroad Peter Slaa kamshinda mpinzani wake kutoka Chama cha Mapinduzi. Dokta, ulimshinda nani?
Bwana Patrick Koro.
Patrick Koro, a close friend of Mkapa, a close friend of Benjamin William Mkapa. Lakini Wilbroad Peter Slaa alitangazwa kwa mbunge, akatangazwa tena 2000, akatangazwa tena 2005. Mimi nimegombea mara ya kwanza 2005, nilitangazwa tena 2010, nilitangazwa tena 2015. Hao madso hawakuwepo? Walikuwepo. Kwa nini hawakuja na matokeo? Kwa nini then na sio 2020? Always mimi nasema 2020, uchaguzi wa 2020, kinachoitwa uchaguzi wa 2020 ni a mere footnote in our history, ni kitu ambacho ni unimaginable, huwezi hata kulinganisha na chochote kile. Na tume ingekuwa huru, msimamizi wa uchaguzi asingekuwa mtumishi wa umma. Wakati kina Slaa hawa wanagombea 1995, wasimamizi wa uchaguzi, tume ilitangaza kazi, watu wakaomba. Aliyemtangaza Slaa 1995 hakuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Karatu. Watu walitangaza kazi, wakaomba, wakateuliwa kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Mambo ya wasimamizi wa uchaguzi kuwa wakurugenzi imeanza mwaka 2000 for the shock ya 1995. Kwa hiyo yule msimamizi wa uchaguzi ambaye alichukua matokeo aliyopewa na DSO wa Kigoma alifanya vile kwa sababu alijua asipofanya hana kazi ya ukurugenzi. Ndio hivyo hivyo kwa Libe, ndio hivyo hivyo kwa Lema, ndio hivyo hivyo kwa Msigwa, ndio hivyo hivyo kwa Heche, ndio hivyo hivyo kwa Ado, ndio hivyo hivyo kwa Mtutura, ndio hivyo hivyo kwa kila mtu wa upinzani ambaye alishinda katika uchaguzi wa 2020.
Lakini samahani Zitto, samahani hapo hapo, kama hauto au utakuwa sawa na ile, kwani inafahamika au inatumika nguvu sana kuwatangaza wapinzani. Tatizo ni tume au mfumo? Samahani, unaweza ukaendelea, maana it's like a follow up question hapo.
Nasema na tume pia, Nancy, tume ikiwa huru, mtu ambaye ni msimamizi wa uchaguzi akiwa yeye akimaliza kazi yake amemaliza, sio mkurugenzi anayetegemea appointment ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wakati huo, hawezi kwenda against, hawezi.
Ah, Zitto sa,
Na actually in real sense we had gone beyond that as a country. Mi ndawapa mfano mmoja, hii mambo ya mfumo, hiyo mambo ya mfumo, I will give you an example, na ningependa watu wote wanisikilize hapa. 2010 Dr. Slaa ulikuwa katibu mkuu wa Chadema, uchaguzi wa Nyamagana, Wenje ameshinda, amemshinda waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani anaagiza polisi wajae ili msimamizi wa uchaguzi amtangaze yeye kwamba ameshinda. RPC wa Mwanza wakati ule, huyu Sirro, Simon Sirro, huyu IGP sasa hivi, akasema mimi kama RPC ninalinda haki, huu uchaguzi mtangaze aliyeshinda. RPC anampinga waziri wa mambo ya ndani. RPC sio mfumo, tusisahau haya mambo. We had gone, kuna so many examples that we can give ambapo watu ambao ungesema ni mfumo wamekataa.
Wanamwambia mkurugenzi, tangaza yule ambaye ameshinda. Mfano mzuri ni Wenje 2010 Mwanza mjini, Sirro akiwa RPC kampinga waziri wake, na Sirro leo ni IGP. Unajua ni rahisi sana ku romanticize sijui mfumo sijui nini. Once tume is independent, once tume is independent, you answer that question ambayo Nshala akasema, ambayo amemquote Stalin kwamba watu muhimu ni wale wanaohesabu kura. Once tume is independent, anayehesabu kura ni wakala wako. Lakini jambo la msingi ambalo pia ningependa lieleweke na ningeomba sana mzee wangu Balozi Slaa pia alielewe, hatusemi kwamba anza na tume, tunasema
Kaka Zitto unaongelea behind the mic.
Ah, Kaka Zitto ame Aha, oh yeah. Nilikuwa nafikiri ni mimi tusimsikii. Kaka Zitto hatusikii au sikii?
Husikiki kaka Zitto.
Lakini kama Zitto akipotea.
Aingie atoke, aingie atoke.
2025? Hapana, hapana.
Oh,
Kuna chaguzi ndogo pia zinatokea za madiwani, za wabunge. Kuwe na tume ambaye ina uhuru mpana zaidi, ili mtakapofikia mmemaliza mchakato, mnaenda kwenye kura ya maoni. Kura ya maoni isimamiwe na tume ambayo ina uhuru mpana zaidi. Everyone nikimuuliza hapa, unamtaka Mahera ndio asimamie kura ya maoni? Everyone atasema no. Sasa unawahakikishaje sio Mahera? Not Mahera is a person, mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ameteuliwa na one of the player. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba mchakato wa katiba uendelee, uanze hata kesho asubuhi, lakini during that process tuwe tumeandika sheria mpya ya uchaguzi ambayo itaifanya tume iwe huru zaidi, ili ikitokea kwamba mchakato haujakamilika by the elections time, tume ifanye kazi yake. It is so simple. Hakuna anayesema acha mchakato wa katiba, no. Tunachokisema mchakato wa katiba uendelee, lakini tuwe na mchakato wa tume huru ya uchaguzi. Tutakapomaliza katiba, katiba ikaiweka tume huru ya uchaguzi vizuri, tutakwenda na who says kwamba utapata katiba mpya isiwe abused? Who says? Hapa tuna katiba hii ya sasa hivi tulionayo, hii katiba ya sasa hivi inakataza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuondolewa ofisini. Magufuli hakumtoa Assad, tukaenda mahakamani mpaka leo bado tuna kuna dilidali. Baada ya huyu Mluge amewambia hapa, tulienda tukapata hukumu ya Jaji Mlacha kwamba rais anaruhusiwa kushtakiwa kwa mujibu wa katiba. Baada ya hapo Jaji Mlacha yuko wapi? Kapelekwa Kigoma. Kwa hiyo unaweza ukawa na hiyo katiba mpya and still ukawa na problem. Kwa also it is a process ya kujenga kile ambacho balozi wetu mpya Malawi sasa sijui ataendaje, maana alisema hachanji, alafu Malawi ili uingie lazima uchanjwe, sijui ataingiaje. Lakini balozi wetu mpya Malawi alikuwa anasema kitu kinaitwa ukatiba, kwa pamoja na kuwa na katiba mpya, je, tunajenga huo utamaduni wa kuiheshimu ili kuitekeleza inavyotakiwa? Otherwise the so called mfumo mzee, mfumo Nancy, you can have mfumo with a new constitution. With the new constitution you can still have mfumo. Kwa ni lazima kuangalia haya mambo kwa mapana yake na prosesi yake, na tuondokane na hii dhana ya kusema katiba kwanza au tume huru kwanza. No, dhana should be wakati tunaendelea na mchakato wa katiba, tuwe na mchakato wa kuhakikisha tume zetu za uchaguzi ni huru, zinaendesha uchaguzi unaoaminika ili chaguzi zinazofuata ziende sawa sawa. Ni hayo tu, asante sana Nancy.
Shukran sana, shukran sana, lakini naona
Nancy, Nancy.